Data kweli kweli kuelekea kwenye uzinduzi wa Simba Day. Bila shaka memory iko full.
Mimi niko vizuri tu muda wote, all the time. I'm okay.
Mbona mapema leo JB? Kuna nini hapa Superdome Masaki?
Hapa kuna uzinduzi leo. Leo uzinduzi, siku rasmi ya kumaliza ngebengebe zile. Talk talk too much. Leo zinaenda kuisha. Yaani leo ni tarehe ya kumaliza maneno madogo madogo yote.
Kuna watu,
Yaani kujua uhalisia jezi ya Simba ipoje, kujua uhalisia jezi ya Simba ina quality gani, kujua uhalisia kwamba Simba msimu huu walikuwa na jambo gani. Ni leo hii.
Kwani kuna watu walikuwa na ngebe?
Kuna watu walikuwa na ngebe, wameongea sana baada ya kuahirishwa tarehe 27, oh jezi hizo sijui nini zime, yani maneno yamekuwa mengi. Sasa leo ndo tunaenda kumaliza mzizi wa nini? Mzizi wa fitina. Tarehe 31 leo ndio shughuli rasmi ya kuzindua jezi ya Simba kwa mara ya kwanza. Mwana Simba anaenda kuweka historia ya kuvaa jezi yenye chapa ya Diadora.
Kuna wengi sana walikuwa wakijiuliza maswali mara mbili mbili. Pengine labda Simba kwa hili mbona kama wanafanya hiki, wengine wakawa wanajiuliza hivi. Unawaambia nini? Kuna mashabiki na wadau wengi ambao wako kaskazini, kusini, lakini pia vile vile tusiwasahau wa magharibi pamoja na mashariki waliokuwa wakiongelea Simba vibaya, lakini pia vile vile wakiongelea Simba kwamba zile jezi zilizokuwa zikitrend ndizo zilikuwa zikisemwa kwamba hizi ndizo jezi zao rasmi wanazokwenda kutumia kwa msimu ujao.
Unajua ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na vitu vinne: uwe na uongozi bora, uwe na benchi la ufundi bora, kikosi bora na mashabiki bora. Sasa uwezi ukawa na timu na uongozi bora bila kuwa na mashabiki bora, kwa sababu mashabiki bora ndio watakaotengeneza uongozi uwe bora. Uongozi bora ndio utaenda kutengenezea benchi la ufundi bora. Benchi la ufundi bora ndio linaenda kutengenezea nini? Kikosi bora. Kwa hiyo mashabiki ndio chachu ya kutengeneza kila kitu ndani ya timu ili klabu iwe bora. Si umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Sasa mashabiki wa Simba wengi ni bora. Umeelewa eh? Wanaondoka tu kutokana na hasira zao na nini, lakini mwisho wa siku ukiwarudisha mchezoni, wanarudi nini mchezoni. Wengi tulishaongea nao na tukawahamasisha, tukawaambia kwamba hizo zote ni propaganda, ni vitu ambavyo vinafanya nini, vinatengenezwa, ni masuala ya kibiashara. Unajua kuna vita mbaya kama vita ya uchumi. Watu walikuwa wanataka kupambana na Jayrutty, lakini mwisho wa siku leo ndio uhalisia unaenda kufanya nini, unaenda kuonekana. Na yeye mwenyewe akaja akaongea kwamba jezi hizo sio, kila kitu kikaenda nini, kikaenda sawa. Hatimaye leo sasa ndo tunaenda kupata uhalisia wa jezi ya Simba ipoje. Lakini kwa sisi ambao tunaifahamu jezi ya Simba msimu huu ni bora kuliko jezi ya timu yoyote. Labda inaweza ikashindana na jezi ya National Rally peke yake.
Eh?
GB mmeweka watu kwenye tension mpaka hivi sasa. Watu wanasubiri ya kwamba labda Simba itatoa jezi ya kwamba mtakwenda kuwa piki, kwa maana ya kwamba kwenda kuwashinda wapinzani wenu Young Africans ambao hivi sasa jezi ziko sokoni na wengine wanasema kwamba jezi zao zimedorora sokoni. Pengine kitatoka kitu bora zaidi yao.
Unajua kwanza sisi tushatoka katika level ya kushindana na timu ambazo sio level yetu. Simba sasa hivi ni timu namba 5 barani Afrika. Simba level ya ushindani inatakiwa ishindane na zile timu 4 za juu zilizomzidi, sio mtu mwingine yoyote. Simba atashindana na National, Simba atashindana na Esperance de Tunis, Simba atashindana na Mamelodi, Simba atashindana na nani? Na Berkane. Sio, umeelewa eh? Lakini ukitaka kuishindanisha Simba, yani kitu cha Simba ukishindanisha na kitu cha Yanga ni vitu vili tofauti. Wewe angalia jezi mtani, iangalia jezi ya Simba kesho, kama utaikuta Karume pale imetungikwa kwenye vumbi, njoo nitie bakola mtawini pale. Umeelewa? Kama utaikuta jezi ya Simba leo baada ya kuzinduliwa, yani uikute Karume pale imetundikwa kwenye vumbi au kwenye viduka vidogo vidogo vya ajabu, njoo nitie bakola.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Jezi bora haiwezi ikawekwa Karume kwenye vumbi. Yaani sasa hivi ukipita Magomeni kwenye viduka vidogo vidogo nje, mtu kaeka mbao yake katungika jezi. Hiyo jezi ujue sio bora. Jezi bora inapotoka tu mara nyingi huwa zinafanya nini? Zinaisha, zinakuwa sold out. Watu wanasubiria zingine zifanye nini? Si umeelewa?
Kuna kuniambia sasa hivi zikizinduliwa tu watu wanapiga
Jezi za Simba zikizinduliwa uwezi ukaikuta sehemu ambazo za kawaida Manzese sijui wapi wapi, no. Utazikuta kwenye maduka special ambayo yanauza nini? Jezi za Simba.
Bwana JB, tuzungumze hili. Leo tarehe 31 Simba wanafanya uzinduzi wa jezi. Young Africans watani wenu, kipindi ambacho walipokuwa wakizitangaza zao hatukuona shamra shamra za namna hii. Tuliona tu walitangaza tu jezi ni shilingi 45,000, kesho yake saa 6 tukaona watu Jangwani wanaanza kuchukua jezi. Utofauti wa Simba na Young Africans hapo uko wapi?
Ni ukubwa. Ni ukubwa. Kwani Yanga ni timu namba ngapi barani Afrika?
ya 15.
Simba.
Ni namba 5.
Kwa hiyo Simba kitu chake chochote lazima kifanywe kwa ukubwa. Alafu Simba ni wabunifu. Kila Simba anachokifanya lazima mtani aige.
Eh?
Mfano jana tumeenda sisi kuzindua siku ya hamasa kule. Na wao hapo hapo wakatengeneza wakaja Mbeya. Si umeelewa? Wakapita pale pale wanaelekea Mbeya, lakini baada ya kufanya sisi. Kwa hiyo chochote Simba Day Si wameiga? Wakaibadilisha wakaita siku ya mwananchi. Kwa hiyo sisi ndo waanzilishi wa kila kitu. Kwa hiyo hata hii umeiona hii. Sawa eh? Kwamba leo dola 100 yani ndo unapaswa kuingia. Yaani mimi nishalipa dola 100 ndo nimekuja hapa. Si umeelewa? Yaani nimetoa dola 100 ndo nimekuja hapa. Si 250,000 shilingi ngapi? Si dola 100 hiyo? Sasa wewe Yanga lini ulishawahi kuona kitu kama hicho? Kwa hiyo hata hiyo watakuja wataiga. Wanaona aibu sasa hivi kwa sababu jezi tayari washafanya, washauza, hawajazindua wameuza. Lakini kwa mwakani unaweza ukashangaa wakaiga wakati sisi tayari tunafanya transformation, tunatoka kwenye hili tunahamia kwenye kuzindua jezi na ndege na nini, vitu vya kawaida. Kwa hiyo sisi ni wakubwa, lazima vitu vyetu tuvifanye kiukubwa.
Sijawahi kuiona Simba ikielekea kwenye kilele cha siku ya Simba Day bila kuwa na jezi mpya. Pengine labda hii inaweza ikaonekana ya kwamba club inazidi kuonesha thamani kwa mashabiki wake na kuwapa kitu bora zaidi kuelekea kila panapoitwa mwisho wa msimu.
Huu ni ukubwa wa Jayrutty. Ni ukubwa wa Jayrutty, amekuja kivingine na ndio maana unaona leo tarehe 31 jezi inazinduliwa. Kuna interview ya siku ngapi? Kuelekea kwenye Simba Day. Kuna siku karibuni takriban 9 au 10. Tofauti na Simba Day zingine unakuta tunaingia kwenye Simba Day tayari tunavaa jezi za nini? Za zamani, za msimu uliopita. Lakini msimu huu Jayrutty amekuja kivingine. Tarehe 31 tunazindua jezi, kuna siku 9 hapo. Hata ukitaka kuchanga shilingi 5,000 bado una uwezo wa kufanya nini? Wa kununua jezi yako na ndani ya Simba Day ukawa uwanja umependeza na jezi ya nini? Jezi ya Diadora.
Neno lako moja kwa mashabiki, unawaambia kitu gani hasa? Wengine wako saizi majumbani wanakaa wakiangalia na kutamani kusubiri kuona uzi mpya wa Simba Sports Club kuelekea msimu ujao.
Wasubirie jezi halisia ya Simba leo mpaka saa 2 jibu litakuwa lishapatikana. Jezi ya Simba sawa itakuwa ishafanya nini? Imeshaonekana. Tununue jezi zetu, tusupport wadhamini wetu, tuishi maisha ya kisimba Simba. Unaelewa maisha ya kisimba Simba? Maisha ya kisimba Simba unaishi kwa kuishi na vitu vya Simba. Ukitaka kucheza kamari utacheza na Betway, mdhamini wa Simba. Ukitaka kuvaa jezi utavaa jezi ya Simba original inayotengenezwa na Jayrutty. Yaani kila kitu. Ukitaka kunywa kinywaji basi utakunywa vinywaji vya wadhamini wetu wa Simba. Yaani tunaishi maisha ya kisimba Simba.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wajiandae tu, wakae mkao wa kula katika kuipokea jezi yao leo.
Shukrani sana.
Asante sana.